Kisa kimoja ambacho tulikuwa tukisimulia utotoni, naweza nikasema ilikuwa ni hadithi na wazee wetu walitusimulia. Sijui kama nao ulibahatika kusimuliwa kisa hiki, lakini kisa ambacho kilikuwa kinatufanya tunacheka na kushangaa yaliyokuwa yanatokea, lakini tulikuwa hatupati mafunzo mengine zaidi. Sasa leo nitakisimulia kisa hiki, alafu utaniambia umejifunza nini, na mimi pia nitakwambia funzo katika kisa hicho. Hapo zamani mbwa pamoja na tembo waliishi pamoja, yani waliishi nyumba jirani katika kijiji kimoja. Tembo anaishi hapa, mbwa anaishi hapa, walikuwa ni majirani. Umeona? Basi bahati nzuri wote wakafanikiwa kupewa mimba, ya kupewa mimba na dume zao, yani mbwa dume akampa mimba mbwa jike na tembo dume akampatia tembo jike mimba. Basi baada ya kupata ile mimba, wonderful enough, wote walipata mimba kwa wakati mmoja, the same time, yani siku hii mbwa anapata mimba na tembo ndio siku alipata mimba. Basi mimba zilikaa kwa matumbo yao, na baada ya miezi 6, Mungu si Athumani, mbwa akabahatika kuzaa watoto. Akazaa watoto wangapi? Watoto 7 katika mimba yake aliyokuwa nayo ndani ya miezi 6. Maana kama binadamu miezi 9, mbwa alikuwa ni miezi 6 tu, akatoa watoto 7. Basi wakati ametoa watoto 7, akatarajia kuwa akitoka pale akienda kumwangalia tembo, naye atakuwa pia ameshatoa watoto 7 au vinginevyo, ila akute na ameshazaa, sababu alipata mimba kwa siku moja. Basi mbwa alipotoka akashangaa kumkuta tembo bado akiwa na mimba yake anadunda mtaani. Unaona? Sasa mbwa akamuuliza tembo, kwa nini wewe hujazaa lakini mimi nimezaa watoto tena 7, sio mmoja, watoto 7? Tembo akasema hata yeye afahamu huenda wakati wake haujafika, kwa hiyo uendelee kusubiria mpaka pale ambapo naye atajifungua pia watoto wake. Basi siku ya pili ikawa kimya, bado tembo hajatoa chochote. Siku ya tatu ikapita wiki, mbwa alichokifanya akaanza kumsanya, kumkejeli nani? Tembo. Akawa anamkejeli kwamba wewe huzai, una tatizo moja mbili tatu, akawa anamcheka. Sasa mbwa alikuwa na jamii yake, alikuwa na mbwa wenzake ambao ni majirani zake pia. Kwa hiyo akaenda kwa wenzake, anaanza kumsemelezea kwamba huyu, yani akawa anamsengenya. Yes, tunasema masengenyo kibinadamu, akawa anamsengenya kwamba huyu hazai, ana shida, mimba imeng'ang'ania tumboni. Ilipofika wiki ya tatu baada ya mbwa kujifungua, akapata mimba ya pili. Ile mimba ikahesabu tena miezi 6, tembo akiwa bado hajatoa mimba yake, hajatoa watoto wake. Ikahesabika miezi 6 tena mingine, mbwa akashusha watoto 6. Sasa kilichotokea pale, dharau zilizidi kuwa nyingi kwa tembo. Mbwa alizidi kumdharau tembo, alimdharau sana, akamwambia nimetoa watoto wengine 6, mimba ya pili, ambao ni jumla, nimekuwa na jumla ya watoto 13, wale 7 na hawa 6 imekuwa 13. Lakini rafiki yangu mpaka sasa hivi tunavyoongea una mimba ile ile moja. Je, una shida gani? Akaendelea kumkejeli, anamuuliza lakini anamkejeli, anampa maneno ambayo ni maneno kibinadamu, maneno si mazuri. Kwa hiyo akaendelea na ile tabia kumkejeli tembo kwamba wewe una shida gani, hauzai, mimi nimezaa mimba ya kwanza, mimba ya pili nimeshusha, sasa hivi na watoto 13, wewe hata yule mmoja haujatoa, wewe ndugu yangu una shida. Akaendelea kumkejeli, lakini tembo hakujibu kitu. Safari ya pili hakujibu chochote, kwa sababu alijua tayari huyu jirani yangu ananikejeli. Basi siku zikaenda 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 zikaenda, zikapita wiki 3 tena. Wiki ya 4 mbwa akashusha watoto, akapata mimba nyingine, mimba ya tatu. Ile mimba ya tatu nayo ikakaa takriban miezi 6. Baada ya miezi 6 mbwa akashusha watoto 4. Haya, wale 13 na wao 4 wanakuwa 17. Kwa hiyo akawa na watoto 17. Akamfuata tena tembo, akamwambia wewe ndugu yangu, kwa nini wewe hauzai? Mimi mpaka sasa hivi yapata sasa miezi 18 napata watoto, lakini wewe una mimba ile ile moja na tulipata kwa wakati mmoja. Lakini tembo hakujibu kitu. Tembo akanyamaza. Siku zikaendelea, siku zikaenda, siku zikaenda. Baada ya wiki 2, baada ya mbwa kujifungua pesa zikapita wiki 2, tembo naye akabahatika kuzaa mimba yake, akazaa mtoto. Sasa mbwa aliposikia tembo amezaa, mbwa alikuwa akapata shauku ya kwenda kuona, je, ametoa watoto wangapi? Akawa anatarajia huenda utakuwa tuna watoto 20, yani zaidi yake. Watoto.
Alipoenda kumsalimia kwa kejeli, alipoenda bahati nzuri au mbaya, anakuta mtoto ni mmoja tu ametolewa na tembo. Haya, kialia kibinadamu tunafahamu ambapo tungewaambia wenzetu. Basi mbwa baada ya kuona mtoto ni mmoja, alichokifanya alianza kumcheka tembo. Tembo akamuuliza, kwa nini unacheka wakati shauku yako ilikuwa ni mimi nijifungue, lakini nimejifungua bado unacheka, kwa nini unacheka? Ikabidi amuulize. Mbwa akamwambia, nilitarajia utapata watoto zaidi ya wa kwangu, lakini ajabu yake sasa umepata kiumbe kimoja tu, yani mtoto mmoja tu, na nimekuzidi hata mimba mbili nilizaa kwa awamu umezaa mara moja na umekaa na mimba muda mrefu, mtoto ni mmoja. Tembo akamwambia mbwa, ngoja nikwambie rafiki yangu kitu ambacho kifahamu. Mimi nimezaa mtoto mmoja, lakini mtoto wangu atakuwa na thamani kuliko watoto wako atokeza watoto 100. Mtoto wangu akipita barabarani, gari zitasimama kumshangaa, watu watapiga picha, wengine watatamani hata kumshika wapige naye picha, na wengine watakaofanikisha kumkamata watamkamata wakamuuze nchi za watu, na wageni watalipia pesa katika eneo atakalokuwepo ili waje kumwangalia. Lakini wewe watoto wako watakapopita barabarani watapondwa mawe, hata wakipita wote 100 watapondwa mawe, watatukanwa, watakimbizwa, hawatakaribishwa, hamna atakayetamani kupiga picha na watoto wako. Mbwa baada ya kusikia maneno yale akatafakari watoto alionao na picha ambayo alikuwa akiona mtaani, yeye mwenyewe alikuwa akikimbizwa akipita katika miji ya watu kipindi hicho. Mbwa akakaa kimya, akamwomba msamaha tembo, na ikawa imeishia hapo. Tunajifunza nini katika kisa hiki? Katika kisa hiki maendeleo yako hivyo hivyo. Maendeleo siku zote huwa yanachukua muda, au mafanikio yanachukua muda mrefu sana. Mafanikio yanachukua muda mrefu sana mpaka ukaja ukafanikiwa. Endapo utajitia moyo, utaendelea kupambana, hautakatishwa tamaa na mtu yoyote, hautarudi nyuma kwa namna yote ile. Ukiendelea kusubiria na kumwomba Muumba wako kwa imani yako, ipo siku utafanikiwa na utapata kitu kikubwa zaidi ambacho kitakuwa ni cha thamani kuliko kupita njia za shortcut kupata mafanikio. Ni heri ukatumia njia ambayo ni halali, ukakaa muda mrefu, lakini output yake ikaja kuwa ni kubwa zaidi kuliko kutumia njia za mkato na baadaye ukaja kupata madhara makubwa zaidi. So katika kisa hicho tumejifunza funzo kama hilo, na mfano mzuri, chukulia kuna steps, I mean namaanisha ngazi, zile ngazi unapanda kuingia ndani. Sasa zile ngazi tuchukulie ukiwa unashuka, mtu atakayeruka kutoka juu mpaka chini akaruka na asipite labda kuna ngazi 10, asipite zote, akafika ngazi ya 9 akaruka ngazi, akiwa ngazi ya kwanza juu akaruka kwenda chini, atawahi kufika. Hatukatai atawahi kufika, ndio. Lakini mtu ambaye atashuka mdogo mdogo kwenye zile ngazi, ngazi moja moja mpaka chini, huyu atachelewa kufika. Lakini tuangalie sasa impact yake. Huyu aliyeruka kuna mawili, anaweza asiumie au akaumia akateguka hata mguu. Na ndio maana kuna ngazi ambayo ufuate step by step, yani shuka moja moja. Lakini yule atakayeruka kuna riski kubwa ya kuumia. Lakini huyu aliyeshuka polepole, matokeo yake ni moja tu, yeye atashuka atafika salama ukilinganisha na ambaye ameruka. Kwa hiyo tujifunze katika kisa hiki cha tembo na mbwa kwamba mafanikio siku zote yanachukua muda mrefu kukamilika, na kuna mafanikio tunasema ni kama mbio fupi, yaani ni riadha ambayo unakimbia mita 100 umefika, lakini kuna baadhi ya mafanikio ambayo mbio zake ni ndefu, utakimbia marathon, utazunguka sana mpaka uweze kukamilisha mbio zako. So katika funzo hili la leo tujifunze vizuri na tuishi vizuri katika jamii zetu, na pia tuepuke kudharauliana. Asante sana. Unaendelea kuangalia video hii, kushukuru sana, usahau kulike, comment.